Feisal kwanza ni volatile, sawa eh? Yule ni volatile player, ni mchezaji ambaye anacheza namba zote za mbele.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana tuweze kuzungumza mengi ya kimichezo ambayo leo hii tunayo, na mbele yako tupo na GB64. Leo hii kumekuwa na tetesi zile za usajili ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao mingi ya kijamii, tukajua na kwenye Instagram yako ushaiposti kwamba endapo itakuwa kama vile ambavyo wewe umesikia, basi wanasimba mwezi huu na msimu huu waendelee kula mtoli, nyama zipo chini. Bwana, vipi huu usajili upo au haupo, au ndo zile propaganda zenyewe?
Usajili upo, mazungumzo yanaendelea. Kama tukifanikiwa basi tutakuwa naye, tusipofanikiwa lakini dirisha kubwa atakuwepo ndani ya Simba.
Dirisha kubwa.
Dirisha kubwa atakuwepo ndani ya Simba, lakini mpaka sasa hivi kwenye dirisha dogo hili mazungumzo yanaendelea. Kikubwa watu wale mtoli nyama watazikuta hapo, watazikuta chini, tusipekue. Lakini Feisal na Simba dam dam.
GB, kwa nini Fei Toto? Kwa sababu kila msimu dirisha dogo, dirisha kubwa, tangu anaachana na kikosi cha Yanga mpaka sasa hivi Simba, Simba, Fei Toto Simba, lakini mwisho wa siku hachezi Simba. Vipi, kwa nini Fei Toto na kwa nini anahusishwa mara nyingi na Simba?
Tetesi ni kuanzia msimu wa mwaka jana. Na mwaka jana ilikuwa lazima aje Simba, isipokuwa wenzetu wa upande wa pili kuna kipengele cha mkataba mlo wamekiweka, walikuwa wanahitaji wapewe bilioni 1. Umeelewa? Ndio kilichokwamisha. Lakini nadhani kile kipengele kinaenda mwishoni sasa hivi. Sawa bwana. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, atakuja nini? Atakuja Simba. Na asipokuja Simba atacheza timu gani? Kwa sababu ameshacheza Yanga, ameshacheza Azam, hawezi kurudi Yanga. Lazima aje wapi? Aje Simba ili atimize ndoto yake ya kucheza timu zote kubwa tatu. Especially hii timu moja ambayo ndio kubwa kabisa, klabu namba 7 barani Afrika. Timu ambayo haitoki ndani ya 10 bora. Sasa hivi tuna misimu karibuni minne tuko ndani ya 10 bora nini? 10 bora za CAF. Sasa usipokuja kaa kwenye kuchezea Simba, utachezea timu gani? Utajulikana vipi na rais wa FIFA? Utajulikana vipi na Motsepe kirahisi? Sababu ukishakuwa ndani ya Simba tu, rais wa FIFA lazima akujue. Umeelewa? Kwa sababu anaijua Simba na anaifuatilia Simba. Motsepe lazima akujue kwa sababu anaifuatilia Simba muda wote. Sasa so hizi zingine za kubahatisha bahatisha mpaka labda Ndelobo au nini ndio wanajulikana katika nini, katika nomination ya nini ya magrupu yale. Lakini Simba inajulikana kama Simba. Kama umeona sasa hivi tuko shirikisho, lakini shirikisho umeona kulivyonoga huko. Umeelewa? Mechi umeona imechezwa kiupinzani na Waarabu. Waarabu si wanakujaga wanafungwa hapo. Mwarabu yule alifungwa 4 na Yanga, umeona akafanya fujo. Lakini Mwarabu yule kafungwa na Simba 2-1, kavurugwa ngumi nini. Umeelewa? Timu imeingia Tunisia pale, Tunisia yote imekuwa ya moto. Simba imeingia. Tiketi yani wamezuiliwa wasingize mashabiki, lakini wamenunua tiketi zao zote. Umeelewa? Ili kushindana nani na Simba, kwamba Simba waliujaza uwanja wao na sisi tunaujaza uwanja wetu. Wamenunua tiketi zote zimeisha, sold out. Lakini uwanjani waingia wanakuambia tutakuwepo nje tu ili tuje tuiangalie nini, tuiangalie Simba.
Lakini ukitazama kwenye kikosi chako kuna namba 10 ambao sasa hivi nafanya vizuri kwenye kikosi chako. Kwa nini Fei Toto aongezeke kwenye kikosi?
Feisal kwanza ni volatile. Sawa eh? Yule ni volatile player, ni mchezaji ambaye anacheza namba zote za mbele. Ana uwezo wa kutokea winga kushoto, winga kulia, yani kiungo mshambuliaji. Feisal ana uwezo wa kucheza namba 6, akaicheza vizuri tu na usiwe na tabu, pure defensive midfielder. Alikuja kubadilishwa tu na Nasreddine Nabi. Lakini Feisal namba 6 anacheza vizuri, namba 8 anacheza vizuri. Na ana uwezo wa kupiga mbali. Na timu inatakiwa iwe na kikosi kipana. Timu haitakiwi na first 11. First 11 ni kizamani. Yaani kwamba ukimtoa Mzize tu tayari hamna mbadala wa Mzize. Ukimtoa Pacome hamna mbadala Pacome. Sisi hatupo hivyo. Sisi si unaonaga Jinchazi au anaanzia benchi kuna Awesu. Awesu akianzia benchi kuna nani? Kuna Jinchazi au. Sasa hivi wameletewa na nani? Na chuma kingine kinaitwa Mpanzu. Umeelewa? Kwa hiyo tuna namba 10 pale. Kuna wachezaji wengi wanaweza kucheza namba 10. Ateba mwenyewe ana uwezo wa kucheza kama second striker. Umeelewa? Mukwala na Ateba umeona wanavyopishana. Yaani ndio timu inatakiwa iwe hivyo. Kibu Denis na nani Mutale, Chasambi, wote wana uwezo wa kutokea upande wa kulia. Ukija yani timu ndio inatakiwa, ukija nyuma ndio usiseme. Tuna masenta beki ambao wana uwezo wa kupishana na usijue tofauti kwamba beki fulani hayupo. Ukija upande wa kulia kuna Kijili. Umeelewa bwana? Ana uwezo wa kucheza kama Shomari Kapombe anavyocheza kasoro. Sawa eh?
Kasoro yake ndogo tu ya kuna vitu anajifunza kwa nani? Kwa kakake. Ukija kwa Chabalala kuna Valentino Noma naye. Chabalala na Valentino Noma anajifunza kitu kwa nani? Kwa Chabalala, lakini uwezo atakaokupa ni ule ule anaokupa nani? Anaokupa Chabalala. Ukija golini tuna Tanzania 1, tuna Tanzania namba 2, alafu tuna Musa Kamara, Gine 1. Kwa hiyo yani timu nzima imekamilika, benchi la ufundi ndio usiseme. Kwa hiyo sisi hatuna mashaka kabisa na nini na timu yetu. Kwa hiyo Faisali kama anakuja Simba atakuja kupambania namba.
Hebu weka combination Fei Toto acheze na nani ile kule pila lipigwe zile pasi sambusa zitembee.
Jincha namtoa Jincha au anampeleka wapi? Upande wa kushoto. Umeelewa? Alafu hapa namweka nani? Namweka Faisali. Umeelewa? Au Faisali naweza nikamchezesha namba 8, nyuma namweka Kagoma. Hapa namweka Mpanzu, kushoto namweka nani? Namweka Jincha Zaua. Hiyo timu unasemaje?
Eh?
Alafu Nateba kulia na Kibu.
Afrika itasimama.
Afrika lazima isimame, lazima finali tufike msimu huu.
Lazima.
Finali tufike.
Je, lakini bosi amekunjua makucha, amekunjua kwa sababu tunajua Bakhresa hamna mtu ambaye anamtikisa kwa uchumi. Mo ametikisa uchumi wake ambao pengine Azam ameshawishika kuweza kufanya ile dili.
Kwanza sisi tuna timu yetu inamilikiwa na tajiri namba 1 East Africa. Hilo lazima ulitambue. Maana Bakhresa mwenyewe yuko chini ya nani? Chini ya Mo. Kwa Mo ana uwezo wa kufanya kitu chochote. Alafu pili, Bakhresa mwenyewe ana mahaba na Simba. Hatujahitaji mchezaji sisi tukanyimwa Azam. Huyu Faisali kwa sababu ya hichi kipengele chao tu hawa jamaa, lakini sasa angekuwa kashakuja Simba.
Mapema tu.
Bakhresa alitoa John Bocco, alitoa Shomari Kapombe, alitoa Aishi Manula, alitoa nani? Erasto Nyoni. Na kila mmoja alikuwa na sifa zake kwenye ule msimu uliopita. Kabla hawajaja Simba. Aishi Manula alikuwa kipa bora, si ndio? Misimu ile mfululizo ndani ya Azam. Kapombe alikuwa beki bora. Umeelewa? Ukija John Bocco mfungaji wa muda wote. Umeelewa? Alafu ukija Erasto Nyoni alikuwa kiungo bora. Lakini walitoka wote wale wakaja wapi? Simba.
Na Simba mtu.
Sasa ashindwe kutupa huyu. Gadiel Michael katoka. Si katoka Yanga katoka Azam kenda Yanga. Akatoka Yanga huyo kaja wapi? Kaja Simba. Kwa pale sisi mchezaji yote tukimtaka sisi tunamchukua.
Mchezaji yote
Tukimtaka tunamchukua.
mnaanza na Fei Toto.
Tunaanza na Fei Toto. Wengine watafuata.
Unamkaribishaje endapo atakuja sasa, unamkaribisha kwa namna ipi?
Yaani siku atakaotangazwa Faisali ndani ya Simba, lazima nimtafute Faisali uso kwa macho. Kuna kitu nataka nimpe, nampa zawadi.
Au tutapata supu?
Nitagawa chips hapo. Nagawa chips. Siku waandishi wa habari wote nitawaiteni press kwanza, unakula chips mayai na kidali, alafu ndo tunapiga press kwa ajili ya Faisali.
Ngwale si.
Ngwale simsahau swaiba wangu. Mzee wa M15 siwasahau wote.
Na bonge pia.
Na bonge ndani ya nyumba wote.
Bonge nyanya.
Aendelee kuwa kibonge. Kila chips mayai ya GB 64 na kipande cha kuku ataendelea kuwa mzito zaidi.
Jibi, kikosi chako kipo Tunisia kikijiandaa na mchezo wa Januari 5 mwaka 2025. Vipi maandalizi mpaka sasa hivi? Hatujasikia zile chokochoko za nje ya uwanja. Je, ndani ya uwanja tutegemee nini?
Kwanza timu imefika salama. Wewe ukitaka ugomvi na Simba ujue unaichokoza kafu. Ukiichokoza Simba unaichokoza kafu.
Waarabu wameogopa.
Waarabu wanatuogopa kwa sababu sisi na National Al Ahly ndio timu, yani ndio vipenzi. Ni mtoto wa kwanza na Al Ahly ni mtoto wa kwanza wa Simba. Sisi ndio kifunga mimba cha udele, last born wa kafu cha kudeka.
Last born cha kudeka kupendelewa,
Umeelewa? Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, hawezi kutufanyia fujo yote. Kama wanataka wafungiwe wale maisha wasicheze mpira, wasiangalie mpira, watufanyie fujo siku hiyo.
ndio maana kupo kimya kule.
Kuko kimya, timu imeingia salama, wanaendelea na mazoezi, wanajiandaa na nini? Na mechi siku ya Jumapili. Si hatuna wasiwasi.
Tutegemee nini sasa kwenye Jumapili?
Jumapili pointi 3 tu, hakuna cha zaidi ya pointi 3 au moja. Tumekosa kabisa moja, lakini tunahitaji pointi 3. Yaani kule si ndo tunaenda kufuzu, si tunaenda kufuzu ugenini. Tukirudi hapa tuna pointi 9.
Ukirudi mnyama huyo.
Tuna pointi 9. Nyama lazima tuliongoze kundi.
Tuhamie kule TP Mazembe na kikosi cha Yanga Afrika. Picha linaanza, TP Mazembe anagomea usafiri wa kikosi cha Yanga Afrika ambao uliandaliwa pale. Hii game vipi? Ni kama imeanza joto linakuwa zito.
Hii mechi yao ni ngumu kwa sababu hii mechi haihitaji mtu wa defense. Hii mechi wanatakiwa wafungane. Umeelewa? Hii mechi kama ya Simba na AS Vita ile, kama unakumbuka msimu wa 18 19. Simba anakuja, AS Vita anakuja. Uchebe anafunguka, Ibenge anafunguka. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa tukitoa sare tu anaenda National na J Saula. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku watu wakafunguka. Tulivyofunguka wao wakakosa, wakapata nafasi wakashindwa kutumia savings za Manula za nguvu, tunaenda sisi tunapata goli, Simba anakwenda robo finali. Ndio mechi yao. Hawa wakitoa sare tu, ina maana tayari washafanya nini? Washajitoa wote. Atakaye kwenda ni MC Alger na nani? Na Hilal Omdurman. Kwa sababu akitoa sare Mazembe atakuwa na 3. Umeelewa? Yanga atakuwa na ngapi? Na 2. Yule MC Alger anaenda kucheza na nani? Na Hilal Omdurman. Umeelewa? Kama akipata sare yule atakuwa na 5. Ina maana huyu atakuwa na 10 na 5. Huyu mwenye 10 ashaenda, huyu mwenye 5 ana asilimia 80 ya kufanya nini? Ya kwenda. Na hata kama atafungwa, akitoa sare, hata kama MC Alger atafungwa, bado atakuwa anashika nafasi ya pili. Atabakia na pointi 4 zake, hawa huyo mmoja ana 3 Mazembe, Yanga atakuwa na pointi 2. Kwa hawa lazima mmoja amfunge mwenzie. Mazembe akishinda atakuwa na pointi ngapi? 5. Ina maana MC Alger akifungwa tu tayari Mazembe atashika nafasi ya pili. Atakuwa na uhakika wa kufanya nini? Wa kwenda. Yanga naye akishinda atakuwa na pointi 4. Atakuwa amemkaribia yule, atashika nafasi ya 3. Mazembe atakuwa anashika, anaburuza nini? Anaburuza mkia. Kwa hiyo mechi yao ni ngumu, na ndio maana Mazembe anakuja kwa tahadhari zote. Kwa sababu kwanza alishafungwa na Mazembe anaijua sana Tanzania. Alishafungwa na Yanga nje ndani. Kwa hiyo hawezi kukubali, na ametoa sare kule. Ina maana kuna dalili ya Mazembe kupoteza mechi. Kwa ndio maana wanakuja na tahadhari kubwa, kwa sababu anaifahamu Tanzania na anaifahamu Yanga. Kwa hiyo Mazembe tahadhari ni kubwa, kwa sababu anahitaji kuamka, kuamkia kwenye ubavu wa Yanga.
Na Yanga kufufuka kwake na matumaini kuendelea ni kupata alama 3 tu.
Kupata Yanga kufufuka kwake lazima apate alama 3. Akitoa sare ina maana mashindano yameshaisha. Muelewa? Muelewa?